Hello, mambo vipi washikaji, Director T-ROMMyx, I hope mko vizuri, mko poa sana, tunasapotiana na kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. 100%, 100%. Nashukuru mnanisupport, napenda. Shout out kwenu, niko vizuri Director T-ROMMyx. Na fly mnapozidi kucomment kwenye video zangu, mimi napenda. Unakuja kuniambia blaza, nina shida moja mbili tatu, na fly nakuja natatua shida yenu na kila kitu kiko vizuri. Unaponiambia blaza, nimependa video yako imenisaidia sio kwenye kitu fulani. Yes, na fly. Na unapokuja na kitu chochote na unapokuja ukihisi kuna kitu nimekifundisha haujakielewa, ukiuliza na kutolea ufafanuzi, na ukitaka kuni challenge wewe acha challenge yako, mimi nitakuja nitakujibu kwa kuonesha vizuri na kutafsiri chochote utakachokuwa unakihitaji. Ukija kuni challenge sawa, mimi nitakuja na pointi nzuri na kwa alafu utabaki mwenyewe kuona hapo ni sawa au sio sawa. By the way, leo nimewaletea ni jinsi gani ya kuwa photographer professional. Ili uwe mpiga picha bora utakuwa na vifaa gani ambavyo ukiwa na hivyo vifaa wewe unaonekana ni professional photographer. By the way, this video is sponsored by Dehancer. Yani video ya leo imedhaminiwa na Dehancer. Nitakuja kuzungumzia pale baadaye Dehancer ni kitu gani na utakuja kunielewa vizuri. But kwa hapa sasa hivi acha tuendelee na mada yetu, alafu katikati nitawaambia nini maana ya Dehancer au Dehancer ni kitu gani. Ila usisahau kwamba video ya leo nimepata udhamini mkubwa na shout out kwa Dehancer kwa kusponsor hii video. Napenda sana. Tuendeleeni. Sasa nimekuja kuleta mada moja, jinsi gani ya kuwa professional photographer au ili uwe professional photographer au unatakiwa uwe na vifaa gani? Mimi last year ambayo imepita nilikuwa photographer wa klabu fulani kidogo maarufu, nikizungumzia sport namaanisha sport club. Nimewahi kufanya kazi kwenye hiyo klabu na nikawa photographer wa hiyo klabu, nikawa napiga picha watu wakiingia kwenye kucheza mpira kwenye pitch, warm up na nini na nini. Nishafanya hiyo kazi sana. So na wewe kama unataka kuwa photographer unabidi unisikilize sana kwa makini. Lakini ili ni challenge kutokana nilikuwa photographer sawa, na najua rules za photographer, najua kanuni, najua na sheria zote za kuwa photographer, lakini kuna misingi. Unajua unapotoka hapa na kwenda kuwa mpiga picha kiwandani, unapiga yale mashine, kuna vitu vyake unabidi uvijue. Na unapotoka kufanya kitu labda kwenye club au kwenye sehemu nyingine au kwenye harusi, kuna rules zake unabidi uzijue. Kwa kila sehemu kuna sheria na kazi na kanuni. So challenge ambayo ilinikuta, labda nikwambie changamoto moja. Kama wewe ni unataka kuwa professional photographer, kuna hivi vitu usinunue. Kwa nini nakwambia usinunue? Ili ujifunze kwanza kuwa professional, alafu ndo ununue. Au basi hata kama utanunua hivyo vitu usivitumie kwa sasa hivi. Kwa mfano, kitu namba moja, usije ukaja ukanunua speedlight kwa maana ya flash speedlight. Nikiwa na speedlight nimeacha ndani kule, ningeweza kuwaonyesha hapa, yes, lakini nadhani nafahamu. Kisha speedlight mnanielewa. Usinunue speedlight kwa maana moja, haitakusaidia sana kwa kuboresha ukawa professional photographer. Alafu chingine, usinunue tripod stand. Don't buy a tripod stand if you want to be a professional photographer. Hiyo nadhani umenielewa. Kwa nini? Kama unataka kupiga picha, why you need stand? Yaani kwa nini unataka stand? Kwa nini unataka tripod kama wakati huo unapiga picha unataka kuweka kamera kwa ajili ya nini? Kwa mfano, tripod, wapo baadhi ya photographer wanatumia tripod. Kwa mfano, wewe unaweza kwenda milimani ukawa unamtegea ndege au njiwa aje kutua pale. Huwezi kukaa kushikilia lenzi zile kubwa zote muda wote. Kwa lazima ufunge kwenye tripod alafu uwe focused kuangalia nini kinachokuja. So kwa hapo inahitaji, lakini kwa hapa kikwetu kwetu Kitanzania, kama unataka kuwa professional photographer usinunue stand, usinunue speedlight kwa maana ya flash, usinunue lenzi 18-55, usinunue kabisa. Kwa nini nakwambia? Nikianza na speedlight, mimi nilikuwa ni mtumiaji sana professional kutumia speedlight. Ili ni challenge why? Hivi kwa mfano, kama mnaangaliaga mechi za Man U, nadhani kuna sometime kamera inahama wanaonekana wale wapiga picha. Ushamwona mpiga picha pale, au mechi zote za Ulaya au hata hapa Tanzania nadhani mnakaga mnaangaliaga wapiga picha. Kuna watu mnaenda uwanjani na kuna watu wanapata bahati ya kwenda nje ya nchi kuangalia mpira. Ukiangalia pale uwanjani ukimwangalia unaona mpiga picha kafunga wote speed light pale juu ya kamera. Jibu ni nini? Ni ndio au hapana? Jibu ni hapana. Kwa sababu hivi, kwa mfano, tumchukue labda Mayele au Aziz Ki au Fabrice Luamba Mwamba Ngoma, si ndio?
Au labda tuseme John Baleke au John Bocco. John ni John tu, hata akiwa Baleke ni John. Kwa mfano Baleke anapotaka kuingia kwenye goli kwenda kupiga mpira na kufunga goli lile. Yaani sasa ile motion anapiga, wewe umefunga refresh lako, afu labda mpira unachezwa saa 1 usiku, ukawasha refresh lako fyap, unadhani afu anataka kupiga mpira itakuwaje? Of course utampotezea direction. Kwa nini? Anataka kupiga labda mechi, tushazoea mechi za nyumbani zinachezwa saa 1 usiku. Anataka kupiga mpira alafu wewe unampiga flash, mwanga unawaka mwa. Unadhani ataona kuweza kupiga goli au mwanga umetokea tu usoni ghafla pap? Hiyo ndo changamoto ambayo nakwambia maana ya kuwa best photographer. Usinunue speed light, haitakujenga kuja kuwa professional photographer. Hata kama ni usiku, uwanja wa mpira mzee hauhitaji kuwa na photographer. Na niliuliza sana hilo swali, kwa nini uwanja wa mpira hakuhitaji kuwa na photographer? Hakuhitaji kuwa na photographer ambaye anatumia speed light. Nikaja kugundua kumbe kuna changamoto nyingi. Huwezi hawaruhusu flash, na uwanja wote ukiwa mkubwa kwenye sheria za mpira hauruhusiwi kuingia na flash. Alafu pia kwa mfano, wewe ushaona wapiga picha wa mbugani wale wamefunga speed light? Hakuna. Sijui umeelewa. Tripod at least. Na kwa nini unasubiri labda kitu unakisubiria muda mrefu unakaa? Lakini kama unataka kuwa photographer bora, kuna hivi vitu unabidi uwe navyo. Cha kwanza unabidi uwe na tafuta choice nzuri ya lens. Lens ni kitu ambacho kinamata sana. Kwa mfano kama sisi hapa natumia lens ya 50 mm 1.4. Lens bana ni best best. Yaani lens ni kitu kizuri sana. Kama unataka kununua kuwa photographer, nunua lens ya 50 mm at least basi, kuanzia kama hii inayotumia 1.8. Of course 50 mm zote zinaanzia 1.8. Sijaona 50 mm ambayo inaanzia chini ya hapo. Labda kama iwe ni cinema, unakuta labda T na zile kwa T 2.8 whatever. Lakini kama utaweza kupata pesa na kununua 1.4 au 1.2, man, nenda kanunue. Inasaidia na nitakusaidia sana. Kama unataka kuwa photographer mzuri, wekeza kwenye kama, kwa sababu picha za portrait tunazohitaji labda lazima iwe na 50 mm. Lakini nikwambie kitu ambacho cha ajabu utakuja kushtukia. 50 mm uwanjani haikufai na wala hutaitumia. Yaani hutaweza kuenjoy, utaforce na hautatoboa, au kwenye zile picha za nini mtu anakimbia hivyo. Lakini kitu ambacho cha msingi sana kwa mtu kama photographer, zoom lens. Yaani unaona hizi zoom lens bana, sisi ma videographer au ma filmmaker kama mimi tuna force tu kutumia, lakini zoom lens ni kwa ajili ya kuwa mpiga picha. Kama juzi nimeachia video ikiwa naonyesha, nimeachia video ya kufundisha jinsi gani unaweza kuwin ukashinda Canon R5 pale. Utaishinda, ni bure, kushiriki ni free kabisa. Nimeachia hiyo kitu. Nadhani umeona wanatafuta mpiga picha bora na watampa hiyo kamera for free kila kitu. Lakini ukiangalia hawajasema videographer, na lens waliweka ni ya kawaida. Kama utakuwa mpiga picha wewe, wekeza kwenye zoom lenses. Kwa mfano, moja kati ya zoom lens ambayo ni best na ni ya bei rahisi ni 55-250 au 70-300 au 75 sijui 300, kitu kama hicho, au 70-200. Sijui umenielewa? 75, 55, 55 200, 55 250, 70, 70 300, 70 200, 75, kwa nyingine 75 300, hivyo. Hizo zoom lens. Na kama unaweza kupata 24 105 ni nzuri. Na kama utapata focal point ambayo iko chini, kwa mfano kama nina lens pale ofisini ambayo ni 24 105 4.0, which sio nzuri sana kwa unataka kupata mwanga kidogo kwa mambo ya low light, lakini ukipata 2.8 ni nzuri. So hivyo kama unataka kuwa professional, cha kwanza lens, alafu cha pili ambacho ni bora, ni bora, ni bora, ni bora, choice ya kamera. Choice ya kamera. Kamera ambayo unataka upate kama wewe mpiga picha ambayo ni bora, pata kamera ambayo ukipata kamera ambayo ni full frame ni nzuri, itakusaidia kwa picha ambazo ni wide. Kama kwa mfano full frame kamera bei rahisi ni kamera gani? 5D Mark II, which ni very cheap. Ukitoa hivyo, kwa nini? At least upate kamera ambayo inaanzia megapixel 24. Kwa nini? Unajua, kwa mfano sisi watu wa video megapixel haimati sana. Ukiona kamera na megapixel 60, kwa mfano kama ile Sony A7, Sony A7R5, Sony A7R, Sony A7R4 Mark 4, hizo Sony hizo unakuta zina megapixel 60, megapixel 61. Zile kwa mtu wa video hazikusaidii chochote.
Trust me bro. Kwa mtu wa video zile hazikusaidii chochote, zinamsaidia mtu wa picha, photographer. Na ndio maana ukaona kamera ikianza na R kwa Sony, hiyo ni flagship ya photographer, lakini ikiwa S ni flagship ya videographer au watu wa cinema, ndio kamera zao. Kwa nini nimekwambia hivyo? Kwa sababu kamera ikiwa na megapixel 60 au ikiwa na megapixel 24 kupanda juu 50, 30. Kwa mfano kama hapa mimi natumia ni Canon EOS R ina megapixel 30. So nikija kwenye upande wa megapixel, kamera inakuwa na pixel nyingi. Kwa mfano umepiga picha papo, umecapture ile picha, ukija kwenye editing ukizoom, ukaizoom inakuwa na pixel nyingi. Sijui umenielewa? Yaani inakuwa na pixel za kutosha, kwa maana picha haipotezi ubora. Picha inakuwa na clarity safi, clarity nzuri, yaani ukivuta unaona picha, yani unaona kama ndio skin tone, unaona hadi hizi nukta nukta hizi ambazo tunazo, kuta kama ndio ndevu, mashallah, kama wa kwangu unauona huu hapa. Sijui umenielewa? Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa uzingatie sana. So na kama unataka kuinvest kwenye, wewe ni mtu wa unataka ma flash flash mawanga mwanga, invest kwenye ma soft box, kwa maana yale ma flash makubwa ambao unaweza ukawa nalo lile moja na ukawa unafanya picha za outdoor, indoor hivyo. Lakini mimi nikirudi kwenye point yangu, kama unataka kuwa mpiga picha bora, vitu ambavyo nimekwambia usinunue. So kama hivyo nilivyokuelezea. Bwana, nikirudi kwenye video yetu ya leo, sponsor video ya leo inaitwa Dehancer. Bwana, shout out, shout out, shout out, shout out kwa Dehancer. Hawa jamaa nimefurahi sana kupata ubalozi wao na mimi kuwa balozi, na kweli nimekuletea kitu ambacho ni kizuri utakipenda. Au nilikuwa na mara kwanza tumefungua kwenye video nikakwambia nitakuja kuelezea maana ya Dehancer, na ndio main sponsor wa hii video ya leo ambayo naitoa hapa. Kwa nini nimekwambia nini maana Dehancer? Dehancer ni software ambayo ni software ambayo iko kwenye mfumo wa plugin. Plugin kwa mfano watu mnaotumia Black, mnaotumia Magic Bullet, ambao Magic Bullet unainstall alafu unaenda kufungua kwenye upande wa Premiere, maybe DaVinci au Final Cut hizo. Lakini software ambazo ziko pale kwa Dehancer ni kuna Premiere Pro, kuna After Effects, kuna Photoshop, kuna DaVinci Resolve, kuna Final Cut. Yes, hizo ndo software ambazo zinapatikana kwenye application ya Dehancer. Na hii Dehancer ni bora kuliko software yoyote ambayo nimewahi kutumia kufanya color. Hii ni mahususi kwa ajili ya rangi. Hawa jamaa waliona kitu ninachokifanya mimi, that's why wakashawishika kuona yes, huyu man ni professional sana kwenye kufanya color, ngoja tukampe ubalozi. Kwa hiyo nikikwambia mimi hichi kitu cha Dehancer sio kama na kipromo, nimekitumia, na hata hii picha unaiona hapa inaonekana nimefanya color kutumia Dehancer. Sijui umenielewa? Dehancer man inakusaidia. Kwa mfano mimi nilikuwa napiga promo za kununua LUT. Of course LUT zinakupa kwamba ni issue ambayo wewe unahitaji kufanya rangi, unachukua tu unapachika pap. Lakini kama umewahi kutry kununua hii Dehancer, man, hehe, ni hatari. Yaani ukiingia pale kwenye Premiere, mimi ni master wa Premiere. Ukiingia kwenye Premiere una adjust tu ta ta. Hauna, yani unajua kuna makosa tulikuwa tunafanya mambo matatu. Tunafanya color correction, tunakuja kufanya color grading, tunafanya makorokoro kibao ndio, lakini kwenye Dehancer hamna masuala hiyo. Ukigusa tu mwanangu, umefanya color correction na color grading umemaliza. Unaangalia kwenye una adjust tint ya juu, unakuja chini una adjust tu rahisi, yani cha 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 cha. Kwa hiyo kama ni mtu wa faster faster, Dehancer ni bora sana. Dehancer ni bora sana. Kama ni mtu wa harusi unahitaji, kama ni vlogger unahitaji, kama unataka kuwa professional videographer, photographer kwenye picha unahitaji. Dehancer ni the best, ni the best. Kama unataka kujaribu Dehancer, link iko hapo chini, ingia fuatilia, na angalau hapo chini imetoa promo. Ukija kwa jina langu mimi utapewa off ya 10%. Men, nenda kajaribu Dehancer alafu utakuja kuniambia. Huyu ni mtatizo wa masuala ya rangi na mambo yote ambayo tulikuwa tunajifunza. Tunapata tabu kufanya color, tufanya tabu kufanya nini? Sasa watu wametokea kuja kunipa shavu. Nimekuletea kwa Dehancer ni bora sana, jaribu kutry, iko hapo chini. Fungua link iko kwenye description box, then uje uniambie. Bwana, tukirudi kwenye mada yetu, tumeshaachana Dehancer, shout out kwa Dehancer kwa kunisponsor mimi na fly. Yeah, shout out, nashukuru sana. Bwana, tukirudi kwenye point yetu, kama ulivyokuwa, kama nilivyokuelezea, photographer Bora au mpiga picha bora anataka kuwa na hivyo vitu. Usinunue speed light kwa nini? Kwa baadhi ya vitu ambavyo nimevielezea na vitu vingine ambavyo ni vya msingi zaidi. So kama umevutiwa hichi ninachokifanya, naomba gonga like. Kama una swali na hichi nilichokuwa nimekifanya, acha comment yako hapo chini, na kama una swali lolote unataka kujua, njoo comment hapa chini. Na pia usisahau kusubscribe, kulike na comment na kushare. Share kwa wenzako mwenye anayependa hivi vitu, alafu aje na yeye kuleta maana. Tutakuja kuongeza vitu vingi sana hapa. Mnapokuwa na wafuasi wengi na watu wengi, nitazidi kutoa vitu vingi sana ambavyo ni vya msingi sana. Msisahau nimetoa new package za LUT zipo, LUT transition zipo, na kama unahitaji plugin zipo, na kama wewe ni unahitaji kujifunza, natoa mafunzo ya ndani ya siku 3. Kama unahitaji kuwa photographer bora, njoo ni check namba yangu ya WhatsApp iko hapo chini, nitakufundisha na utakuwa photographer bora ndani ya wiki au siku 3. Kama unahitaji kuwa videographer bora, njoo ni check namba yangu ya simu iko hapo chini, nitakufundisha utakuwa videographer bora ndani ya wiki au siku 3. Na kama unataka kujua kitu chochote, kupiga picha, sijui kufanyaje, kushoot movie, kushoot film, wewe una swali lolote, njoo hapo chini, nitakufundisha. Mimi ndo master, nitakufundisha na utajifunza na utaelewa ndani ya siku 3 au wiki moja tu. Bwana, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Njooni kwenye Instagram, nina mambo mazuri pia. Watu ambao mnataka kujoin kwenye group langu la WhatsApp, njoo pia, nina mambo mazuri. Bwana, tukutane next week, nina kitu kizuri. Najua watu mnafahamu masuala ya podcast. Nitakuja na hichi kitu. Usisahau kulike, kusubscribe, usisahau kushare, kulike, comment na kusubscribe. Tukutane next week.